Serikali inakusudia kusambaza zaidi ya kilomita 100,000 za kebo ya faiba kote nchini ili kuimarisha mawasiliano kupitia teknolojia ya kisasa. Kupitia mamlaka ya mawasiliano na teknolojia nchini, serikali pia itaweka zaidi ya vituo vya umma vya Wi-Fi 25,000 na vituo 1450 vya kidijitali nchini ili kupunguza mgawanyiko wa kidijitali na kuchochea ukuaji uchumi na kuwezesha upatikanaji wa huduma za serikali na ajira mitandaoni. Kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo Zilfa Witi akizungumza wakati wa warsha ya utangulizi wa bodi ya mkurugenzi wa Athi River kaunti ya Machakos, Witi alisema kwamba mamlaka inatekeleza upanuzi wa mtandao na intaneti na upatikanaji wa kuunganisha taasisi za masomo na ofisi za serikali kote nchini kupitia mradi huo wa Digital Superhighway.
The key responsibility that we've been provided or he provided with to undertake includes infrastructure. We are required to lay down or install or deploy 100,000 kilometers of fiber across the country. So far, we've managed since 2023 to lay about 7,000 kilometers. We are working with several partners like Kenya Power and all the sector partners who are handling connectivity to fast-track the process, and especially for Kenya Power, is to connect about 2.9.
Purpose of us today is to ensure that the board is aware of the mandate of ICT, which include provision of public connectivity, ensuring that the network is in every household, is every institution. We connect. And why? Because the government is advocating that we digitalize all the government services, and those services are found in those rural areas where we are targeting, undeserved areas, areas that are not entered. And that is what ICT is all about at the moment, to ensure that there is connectivity, to enable digitalization of government services.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate mapumziko mafupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.